Wakenya manze tulikosea sana 2022 general election, my people. Today, Mr. Excellency William Samoei Ruto, the 2010 constitution na ambayo Raila Amolo Odinga, my people, aliweza kuipigania tukaweza kupata uhuru, haki, my people. Now today, Mr. Excellency William Samoei Ruto ameweza kureveal that anaweza taka kuchange the 2010 constitution, my people, aweze kuleta constitution nyingine na ambayo haitakuwa ina need the state haitakuwa ina need the public participation, my people, from the citizens. Before you continue, let's check this video, alafu tuweze kuangalia the reactions vile Wakenya wanasema hapa hivyo mitandaoni, my people, kwa sababu mazee hii ni maajabu, hatujai sikia mtu mwingine kama huyu, my people. The other day tuliweza kusikia huyu Aden Duale akisema that the constitution lazima ichenjiwe in order ati Wakenya wasikuwa na participate in election, ati hiyo ni ma MP watakuwa na participate in election, my people, wana elect yule president wanataka, my people. Where the other day tuliweza kusikia pia Junet akisema ati hiyo constitution iweze kuchenjiwa in order the president akuanga ati term moja inaenda 7 years, my people. Sisi ni jicho tu, my people, hatuna lingine la kusema kwa sababu tuliweza kumchagua in 2022. Tutafanyaje, my people? Acha tuangalie hii video alafu tuone vile Wakenya wanasema pale hivyo kwa comment section, au sio? Yeah, let's check this video.
It is important that we engage in this exercise in the context of a new constitution. A new constitution that does not request us to consult the people. No, it is mandatory. The reason why you find in some cases many people do not understand, do not relate to Vision 2030 was because there was no public participation to the extent that we know public participation has provided for in the Constitution at the moment. And therefore, we have an opportunity this time round, different from the opportunity that was in 2008, to formulate a long-term plan, one that is done by the people, not by government, not by bureaucrats, by the people themselves. And therefore, we need to give ourselves the opportunity, and this opportunity that we have to think about Kenya long term, we want to pick the minds of everybody. The farmers, entrepreneurs, students, technocrats, everybody. Let them tell us what kind of future that we all want to think about. That we engage in this exercise in the context of a new constitution. A new constitution that does not request us to consult the people.
Yeah, my people, up to hapo. Now, tumeweza kusikia Mr. Excellency William Samoei Ruto akisema ati anataka a new constitution ambayo haitaweza kuconsult the people, haitaweza kuconsult the people, haitakuwa inataka the public participation, my people. Lakini baadaye ana end up kusema eti yo ati the people, ati yo ni nini, ni kama anajitetea, anajikoroga, my people. Na kama unaweza sikia vizuri, anasema mambo na long term. Sasa tumetoka one term tukaenda two term, sasa nataka kwenda long term. Long long term. And so Wakenya pale hivyo kwa comment section wameweza kureact. Acha tuangalie vile wameweza kusema, my people, kwa sababu this country manze inaenda vibaya vibaya kabisa, my people. So kuna huyu Kithenji. Kithenji anasemaje? "We elected this, we knew he opposed that 2010 constitution and still gave him our votes. We are to blame." Yes, Wakenya, especially the peoples of Mount Kenya region. Mliweza kufurahia sana eti yo mmeweza kuchagua Mr. Excellency William Samoei Ruto, hamwezi chagua Raila Amolo Odinga ati kwa sababu Raila Amolo Odinga ati ni Mjaluo, ati yo nini nini, my people, mkaweza kuinfluensiwa, my people, na saa hii ni nyinyi mnalia, my people. Acha tuangalie vile ma reply Vile watu wanamwambia hapo hivyo kwa comment section, kwa sababu hatujaiona hii mambo, my people. So kuna huyu anajiita Mwenda Kevin. Mwenda Kevin anajiitaje? Anasemaje? People voted for Hustler Fund to mashinani, reduced taxes, stronger economy, better healthcare, roads, pesa mfukoni. Those are what Ruto campaigned for. What we have been seeing for the last 4 years was not mentioned in the campaigns. We judge fruits and we are now wiser. Dodge. Yeah, mi naweza sema tu ukweli. Yeah, the people of Mount Kenya region waliweza kuona this guy, manze, kwa sababu unakumbuka vizuri in 2022 huyu former president Mr. Excellency Uhuru Muigai Kenyatta ni kama alikuwa tulikuwa tunasema eti yo ni corrupt sana, sijui amefanya nini, ati amefanyia nini Mr. Excellency William Samoei Ruto, ati kazi yake ni kukula, ati unga imepanda, sijui mambo imefanya nini, my people. Na so sisi tulikuwa tunadhani Mr. Excellency William Samoei Ruto akiingia hapo ataleta mabadiliko, my people, lakini sasa hivi vile tunaona mambo si vile aliweza kutuambilia. Kama unakumbuka vizuri, campaign in 2022 alikuwa anasema serikali ya mama mboga, serikali sijui ya nini, my people, serikali sijui imefanya nini, my people, ya mahustler. Nao kuna huyu Eric Sang anasemaje? Kenyans vote with emotions and later cry for the next 5 years. Now in 2027 tutavote na emotion to cry, my people, lakini according to my opinion, hata heri tuchague mtu mwingine tuteseke kwa mikono ya Sifuna ama tuteseke kwa mikono ya Kalonzo ama tuteseke kwa mikono ya Gachagua, lakini tusiteseke kwa mikono ya Mr. Excellency William Samoei Ruto. Mi kwanza vile nakuanga nimemchukia ni kwamba manzee aliweza kusema the Gen Z waweze kupigwa marisasi wakienda maandamano. Na wameenda maandamano kwa sababu gani? Kwa sababu yake amekataa kushukisha hiyo finance bill 2024, my people. Tukaenda maandamano, sijui tukafanya nini, my people. Later along Mr. Excellency William Samoei Ruto aliweza kuita press conference akasema wale watu wote walikuwa maandamano ni macriminals na waweze kupigwa risasi, my people. And so tuendelee na wa comments tuweze kuona vile Wakenya wanasema hapo hivyo kwa comment section, my people. Kuna huyu mwingine anajitaje, sitaki kuruka sana. Kuna huyu anajiita Kingsman Padawan. Hizi majina zinakuwa ngumu ngumu. Huyu anasemaje? That is why the courts earlier ruled the election should in August 2026. Ruto is creating a constitution crisis to give him a reason to call for a referendum. Just other day, Duale said Kenya needs to adopt a parliamentary system in electing the president, the same way BBI died. So, will this tunaonea Ruto mbali? Yeah, kuna this Kingsman anasema that ile mambo ya BBI, my people, ilikuwa imekuja tu na hii mambo ati sijui nini Mr. Excellency akuwa anaelectiwa na ma MP, my people, and that's why Mr. Excellency William Samoei Ruto amekuja na that deal, my people. Kuna huyo mwingine anajiita nani? Anajiita Thabiti Itungati, anasemaje? Arudishwe Uganda 1902, fakers Kenyans hawatatambua vile tutaishi. My grandfather who died in my teens was born in 1904. I'm a millennial, so 1902 ni juzi sana Ugandans warudi kwao. I don't understand vile anasema, my people, lakini tuendelee to that comment section. Huyu mwingine anasemaje? Kenya Vision 2030 was launched on June 10, 2008 by former President Mwai Kibaki. It was developed starting around 2005 through a collaborative effort involving government planners, local and international experts, private sector stakeholders, and citizens from Kenya. Now, underline the phrase citizens from across Kenya. Lakini sahi Mr. Excellency anataka kuchange the constitution, eti yo hakutakuanga na public participation, eti yo hakutakuanga na nini, my people. And so tuendelee, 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 my people. Kuna huyu mwingine anajiita Magira Jaramogi anasemaje? Ui, Ruto wants to ban this country, extend term limit to 4 and 7 years per term, do away with fundamental right to life, freedom of expression and our sovereignty, introduce parliamentary system, easy to break pigs, slash judicial powers and give more powers to police, my people. Now this country definitely imeweza kuchomeka. Kwa sababu gani? Sasa hivi tumeweza kuona magoons wamekuwa wakirule all over, my people.
Mtu pale hivyo kama huyu amepost hivi, unaweza sikia amekujiwa. The other day tuliweza kusikia Albert Ojwang aliabductiwa kutoka Homa Bay akapelekwa pale Central Nairobi, na yeye wa DCI wakakuja kusema ati amejigongesha kwa ukuta hadi akakufa, my people, until tujue kweli that Albert Ojwang was murdered, my people, na order na hiyo kesi iliisha hivyo tu, inaendelea tu hivi hivi, mambo imechemka, inafichwa tu polepole, alafu hiyo kesi iishe, usikie wamelipwa 10 million, mambo ishe, my people. So 2027 tukue rada, my people, tujue wale watu ambao tunachagua, kwa sababu tukijikosea tena, my people, kama this ni first time, hii ni first time tunaona hizi mavisanga zote. Je, 2027 kutakuwaje, my people? So manze, it's so sad. And so nimeweza kuona Dennis Itumbi, huyu anakuanga ni Ruto's commentary, anasemaje? Ati the new constitution, angalia Wakenya vile tunadanganywa. The new constitution, some of Gen Z's demand. Kwanza nikunywe tumaji, my people, nimeenda mbio sana. Yeah. And so Dennis Itumbi anasemaje, my people? The new constitution, some of the Gen Z demands were cutting elective seats, reducing counties and distracting government. That cannot happen without constitution change. Now President Ruto was sitting at a new constitution. That's not the real debate. The real question is, what should we add, remove or restructure from the constitution? Experts like Atio Lumumba have already offered ideas. To me, the goal is a learner, more equitable, transparent the new constitution. I agree. So Wakenya, Dennis Itumbi anataka kuleta mambo ati sijui vile Gen Z walikuwa wanataka ni 2024 ndio Mr. Excellency William Samoei Ruto anataka kuchange constitution, my people, lakini hakuna kitu kama hiyo. Hii ni propaganda. Acha tuone kama Wakenya wameweza kuitikia vile Dennis Itumbi anasema. Now, huyu anasemaje? Sedu Benjamin, you have exactly 12 months to leave State House. Stop hallucinating. Mambo imechemka wa Kenya. Huyu Sedu Benjamin, my people, ameambia vizuri Dennis Itumbi, you have exactly 12 months to leave State House. Stop hallucinating. Yeah, 2027 mambo ni wonder. Twende kwa mwingine. Anasemaje? We know what the political class want. It's like throwing maize to chicken. They allow a few amendments, then put what they want in between the lines. Wajinga waliisha Kenya. Leteni referendum tumalizane na nyinyi one time. Bas, wakileta referendum walai wa Kenya, pale kwa streets lazima tutaenda. Na this time ni kumalizana na this guy kwa sababu hatuwezi kuwa tunaruliwa ati vile anataka, my people. Kila wakati tunasikia mara ati yo sijui amefanya nini, kila wakati ameweza kuuza hii airport ati yo mara kila wakati kuna some cases of abduction, kila wakati amenyakua shamba. Jana His Excellency former Deputy President Rigathi Gachagua aliweza kuclaim that huyu Kipchumba Murkomen anajua what's happened to the death of huyu Ngeno, alikuwa anaitwa the Emurua Dikirr MP, Johana Ngeno, my people, na sahi investigation haijawahi fanyika. The other day pia aliweza kureveal that Raila, the late Raila Amolo Odinga, my people, hatukuweza kusikia the postmortem investigation, hakuna tinini, yani kuna some questions aliweza kuraise about the death of the late Raila Amolo Odinga, my people. Lakini Wakenya hadi sisi tukiangalia hivi kuna vitu tunafichwa sana, that the death of Raila Amolo Odinga, first thing Wakenya, hadi before you continue, sitaki kuongea sana hiyo mambo, lakini tujiulize, kwani mtu kama Raila Amolo Odinga hakuna postmortem iliweza kufanywa in order Wakenya wajue nini iliweza kumfanyikia, my people, you know? And so the next one anasemaje? We can't risk changing the constitution while Ruto is the president. Kabisa. Yaani ni kama hakuna mtu anaitikia vile Dennis Itumbi anasema. Huyu mwingine anasema acha kutuona mafala. There is nothing wrong with the constitution. The problem is Ruto. We can't trust Ruto with the constitution. Just go home. Huyu mwingine, the current constitution provides a guideline to deal with corrupt leaders. But if you guys couldn't enforce that, then there is no need for a new constitution. Huyu mwingine anasemaje? Bait, they will increase presidential term and create a dictator for someone who rejected the 2010 Kim Jong Un. Correct, my people. Tumeweza kusikia Mr. Excellency William Samoei Ruto akisema eti hiyo sijui long term. Mambo na long term. So ni kutoka one term kwenda two term hadi long term. Mambo imechemka. Subscribe, hit the notification button.
Like this video and also leave opinion under the comment section below. Tupatane next time, kwa sababu mazee Mr. Excellency William Samoei Ruto ameweza kuban this country kabisa, my people. Huyu mtu 2027 tuende tufanye tu mambo yetu tuweze kumtoa. Hakuna haja tuweze kumtrust tena, my people, kwa sababu ataweza kumaliza hii nchi kabisa, my people. Sijui kama unakubaliana na mimi ama wewe ni watuta, eh?